Kwa hiyo hizi mbele zako unaziona hapa, hizi ni mashine za kunyolea manyoya ya kuku. Mashine hizi zinatumika katika kunyoa manyoya ya kuku wote wale, na ile pale ni incubator ya kutotoleshea mayai. Mashine hizi zinatumia umeme, unachomeka na umeme kisha unawasha, kuna mota chini yake ambayo inazungusha hii mashine kama unavyoona hapo. Baadaye nitakuonyesha jinsi inavyofanya kazi na jinsi inavyonyoa manyoya ya kuku. Lakini kifupi ni kwamba kama unavyoona hapo, natumia umeme, naweka kuku wako hapo, akiwa ameshapata maji atanyolewa na manyoya yake atakuja kudondoka kwa hii sehemu ya chini hapa. Naona hii sehemu ya chini hapo, hapo ndipo ambako manyoya atapokwenda kutokea baada ya kudumbukiza kwako. Utakwenda kuweka kuku na utakwenda kuona jinsi anavyonyolewa, utakwenda kuona jinsi anavyofanya kazi. Kwa hiyo tuitizame huku mbele, kuna hivi vidole vidole unavyoona hapa. Hizi ni rabaraba ambazo ziko pembeni ya hii mashine. Unaona hizi rabaraba ndio ambazo zinatumika kunyoa manyoya ya kuku. Kwa hiyo kwa mfano hapa tuchukue kuku wetu labda. Tukishamweka mashine itaanza kuzungusha, atatupatupa na kujigonga gonga kwenye vidole vidole vya raba vilivyoko huku pembeni. Atakapokuwa anajigonga gonga pembeni huku, atanyolewa na manyoya yatadondoka hii sehemu ya chini niliyokwisha kuonyesha pale. Kwa hiyo sasa hivi tujaribu kuweka kuku tuone. Kwanza kabisa unachemsha maji yako kawaida, kutumia gesi au kutumia mkaa ama umeme. Unachemsha maji yako, unawasha jiko lako, unachemsha maji yapate moto. Maji yakishapata moto, dumbukize kuku wako huko. Ukishadumbukiza kuku wako huko, mzungushe zungushe kidogo apate kulowana, kisha dumbukize kwenye ile mashine. Huku mnamwagia mwagia maji, mashine ukiwa umeshaiwasha, kuku unaona anavyokuwa anarusha rusha pembeni kwa hivi vidole vidole vya pembeni, anazungusha na mashine, anatupwa na kutupwa, na hivyo ndivyo anavyokuwa ananyonyolewa na hii mashine ya kunyoa kuku. Ni kitu kinatumia dakika moja tu au hata sekunde 45. Unaona kuku tayari ashakwisha kuwa msafi na hana manyoya yote yale, yabakia manyoya machache tu kama haya. Unayatoa manyoya yaliyobakia bakia huko, unakuwa unayatoa, unamwacha kuku wako akiwa msafi, hana manyoya yote. Kwa hiyo hizi raba huko pembeni haziwezi mchubua kuku, hazina shida yote, kwa kuwa mtu anasema labda ni kitendo cha kikatili, lakini hapana, hizi raba huko pembeni haziumizi, hata ukiweka mkono wako huko hautaumia. Zinatoa tu manyoya ya kuku, hazimchubui ngozi wala kumtoa nyama. Hizi ni raba laini tu, wala hazina shida yote. Kwa hiyo ni salama kwa ajili ya kunyolea kuku wako. Na manyoya utaona yanakuwa pembeni kama unavyoona hapo, yanatupa pembeni baada ya kunyolewa na hii mashine. Kwa hiyo kama utakuwa unataka mashine ya kunyolea kuku au mashine ya kutotolesha vifaranga incubators, tafuta kutumia namba kwa kupitia namba 0620 35 45 79, namba ziko hapo chini muda wote. Incubator za mayai ama mashine za kunyolea kuku. Ukitaka incubator za kutotolesha mayai, kuna idadi ya mayai tofauti tofauti utapata kwetu kwa kupitia namba hizo hapo chini. Tutafute 0620 35 45 79. Follow Instagram kwa jina hilo hapo unaloliona, ujipatie mashine zetu za ufugaji na kilimo.